Ramadhan ni nguzo ya nne katika dini ya Kiislamu inayotekelezwa kila mwaka baada ya kuonekana kwa mwezi.
Allahu akbar.
Ni mwezi ambao angalau utapata vyakula pamoja na matayarisho kabambe ya kuukaribisha mwezi huu mtukufu. Lakini je, umuhimu wa mwezi huu wa Ramadhan ni upi? Na je, Ramadhan ni nini?
Hikma hii ya kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana waja wake. Ametupa hii ni amri na ni ibada kutuonja kwamba kweli sisi ni waumini wa sawasawa. Miongoni mwa faida tunazozipata katika somo, jambo la kwanza, unajifundisha kusubiri, kuwa na subira.
Ni mwezi ambao waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kujipinda kula na hata kunywa kuanzia alfajiri hadi magharibi pale jua linapotua, na pia kuwasaidia wasiojiweza. Hata hivyo, wasomi wa dini ya Kiislamu wamepingana na wale wasiofuata mambo yanayofungamana na Ramadhani. Kadhalika, kifungua mwadhini ni muhimu sana kwa mtu ambaye alikuwa amefunga, ila tu ni muhimu Muislamu kuzingatia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kufanya israfu. Kwa hivyo ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani haifai. Isipokuwa ndani ya Ramadhani huwa haifai zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani umewekwa ili uipe mafunzo nafsi, iwache kitu kinaitwa uroho, kupenda chakula.
Ndani ya mwezi huu waumini hukithiri ibada kwa lengo la kutaka msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwani ndani ya mwezi huu Waislamu wanatakidi kuwa kuna makumi matatu muhimu.
Siku 10 za mwanzo ni za rahma, zateremka rehema ya Mwenyezi Mungu, na siku za 10 ni siku za kusamehewa watu madhambi, na siku 10 za tatu ni siku za watu kuachwa huru katika moto.
Ni msimu ambao Waislamu hutia nia kufanya ibada, kusoma Qur'ani na kutoa sadaka kwa wasiojiweza. Baadhi ya maswala yanayobatilisha somu ni kula au kunywa kwa kukusudia, kukutana kimwili kati ya mume na mke wakati wa mchana na kutokwa na damu ya hedhi. Kadhalika, kuna vikundi viwili vya watu ambao wanaweza kosa kufunga katika mwezi huu wa Ramadhan. Mojawapo ni kundi la wale watakaokosa kufunga na kulipa siku za mfungo baadaye, wakiwa ni msafiri, mama mjamzito, mgonjwa anayetarajiwa kupona, mama anayenyonyesha na mwanamke aliye mwezini. Kundi jingine ya watu ni mzee asiyejiweza na mgonjwa mahututi ambaye hawezi pona, lakini badala yake wanatarajiwa kuwapa chakula masikini wasiojiweza kwa siku 60.
إذا تجلى.
Kuswaliwa kwa swala maalum ya tarawih, tahajjud na kula kwa daku ni mambo yanayoambatana na kufunga. Mbali na kufunga saum, mwezi huu pia huwavutia wafanyabiashara na wachuuzi wa vyakula.
Wiki ndo nauzanga sana, ndo maanake Ramadhani ni karibu, ndo watu nachukua sana.
Kwa hivyo Ramadhan kama imekaribia watu wanachukua kwa wingi.
Watu nachukua kwa wingi.
Wafanyabiashara katika kaunti mbalimbali humu nchini wanafurahia ongezeko la wateja wa bidhaa tofauti wakati huu ambapo Waislamu wanatarajia kuanza ibada ya saum katika mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Mwezi wa Ramadhani unapokaribia, biashara zetu huimarika kwani wateja wa bidhaa tofauti huongezeka. Msimu wa Ramadhani mimi hupata kuziuza biskuti na halua zangu kwa wingi.
Baada ya msimu huu, swala ya Idul Fitri huadhimishwa kote duniani panapokamilika funga ya Ramadhani. Huku matayarisho ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifikia kileleni mwake, Waislamu kote ulimwenguni wanajifunga kibwebwe ili kutekeleza nguzo ya nne ya kufunga saum ambayo ni miongoni mwa nguzo tano za Kiislamu. Kutoka kwangu Hassan Farah, na kwa niaba ya kampuni ya Royal Media Services, tunawatakia Waislamu wote Ramadhan Mubarak na saum makbul.